Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mathias Majivu, na kipekee sana ninayo furaha ya kutambua pia huduma ya Watchman au Apostle Francis Amos Goel ambaye ndiye baba yangu wa kiroho na ndiye alinipa nafasi hii ya kuweza kuja kuungana pamoja na wewe kwa ajili ya kuendeleza maombi maalum ya kila mwanzo wa mwezi. Tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuwa na maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba kila mwanzo wa mwezi, na hivyo Mungu leo ametupa neema na kibali, ikiwa ni siku ya kwanza tarehe 1 ya mwezi wa 11 kwa ajili ya kuweza kuyaleta yale maombi ambayo tumekusudia kuyapeleka mbele za Mungu, naye Mungu atapata kutusikia. Kwa hiyo nipende kukukaribisha katika maombi haya ya mfungo, maombi ya kufunga na kuomba ya siku 3 kwa mwezi huu wa 11. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba tumepata neema ya kuwa na maombi haya ya siku 3 kwa ajili ya kushughulikia kesi mbalimbali ambazo zinawakuta watu mbalimbali. Inawezekana ikawa ni kesi za kiroho ambazo zinamhitaji Mungu ndiyo aingilie kati ili mambo hayo yaweze kutatuliwa. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tutakuwa tuna maombi maalum, lakini pia tutakuwa tuna neno la kinabii ambalo litatuongoza ndani ya mwezi huu wa 11. Na ndani ya mwezi huu wa 11 neno la kinabii ambalo Mungu ametupa na amesema nasi ni juu ya habari ya uwe hai tena. Mungu ametupa ujumbe nikuletee mpendwa wangu unayenifuatilia kwa kunitazama ama kwa kunisikia, ya kwamba uwe hai tena. Yaani Mungu ana kusudi la kutaka wewe uwe hai tena. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza maneno kwa ufupi, alafu tutakwenda kuingia katika maombi. Neno hili litaweza kukupa mwanya wa kuweza kuelewa nini maana ya hii sentensi ya kusema kwamba uwe hai tena, au Mungu ana kusudi gani, Mungu anazungumza na nani kwa habari ya kuwa hai tena. Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Ezekieli 16 mstari ule wa 6. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 6. Ezekieli 16 mstari wa 16. Biblia inasema nami nilipopita karibu nawe nikaona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linaposema Mungu anapotuambia kwamba nami nilipopita karibu nawe, Mungu anazungumza na mtu mmoja ambaye uko mahali hapo unanifuatilia, kwamba wakati anapita karibu nawe basi aliona ukigaagaa katika damu. Na tafsiri ya damu katika roho inamaanisha kwamba damu imebeba uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo aliona mtu mmoja ambaye alikuwa akigaagaa katika damu yake, akasema napo nalikuambia ujapokuwa katika damu yako. Kwa alipomwona yule mtu anahangaika, anapata shida katika damu, ina maana anateseka katika uhai wake. Biblia inasema akamwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana asifiwe. Unapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Tafsiri ya Mungu ni kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana akigaagaa katika damu, ina maana alikuwa katika hali ya kupoteza uhai wake. Kwa hiyo Mungu akamtazama kwa jicho la huruma. Baada ya kumwona akamwambia, na alipokuona akamwambia na uwe hai. Ina maana Mungu alitaka kurejesha ule uhai tena, kwa sababu ile hali ya kugaagaa katika damu ni hali ya kupoteza uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza hali ya kupoteza uhai, kuna mtu atasema, mtumishi wa Mungu unamaanisha nini? Mbona mimi bado napumua? Mbona mimi bado ninaweza kufanya kazi, ninaweza kufanya kila kitu? Mbona bado niko hai? Tunapozungumzia uhai, uhai ninaozungumzia ni uhai wa ndani, uhai wa rohoni, kwamba unaweza ukawa mzima wa mwili, unaweza ukawa unaweza kufanya shughuli zako, lakini kumbe nafsi yako bado haiko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile 3, Biblia inasema Bwana alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, naye yule mtu akawa nafsi hai.
Kuna vitu vitatu ambavyo hutakiwi kuvichanganya. Leo nitakugusia kwa uchache. Kuna kitu kinaitwa mwili, kuna kitu kinaitwa nafsi na kuna kitu kinaitwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu tofauti. Mwili na nafsi ni vitu viwili tofauti. Ingawaje nafsi na roho ni kitu kimoja au ni vitu ambavyo vinaweza kufanya kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na uzima wa mwili na uzima uko kwa ajili ya mwili, kwa sababu mwili upo kwa ajili ya kutenda shughuli za kidunia au kukamilisha yale mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia nafsi na roho ni ile hali ya kufanya kazi katika roho, katika ulimwengu mwingine ambao sio ulimwengu huu wa damu na nyama, au ulimwengu huu ambao unaonekana kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia uhai, sizungumzii uhai wa kupumua katika hali hii ambayo tuko nayo ya kimwili, bali nazungumzia uhai wa rohoni, uhai ule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akawa yuko hapa ananifuatilia, lakini kumbe hayuko hai. Moyo wake umekwisha kufa siku nyingi, roho yake imekwisha kufa siku nyingi, nafsi yake ilisha kufa siku nyingi, haelewi hata namna ya kufanya kwa habari ya maisha yake. Lakini leo Bwana amenituma nije nikupe habari njema ya kwamba Bwana anataka uwe hai tena. Huo moyo wako uliovunjika, Bwana anataka uwe hai tena. Hiyo roho yako iliyovunjika, hiyo roho yako iliyokufa, Bwana asifiwe. Bwana ana kusudi la kuuisha uwe hai tena. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa 11 Bwana amekusudia uwe hai. Mahali ambako palisababishwa au mahali ambako ulipita mpaka kupelekea umauti wa kiroho, umauti wa ndani, Bwana anakusudia kukurejesha. Bwana anakusudia kukufanya uwe hai tena. Ndio maana Biblia inasema nalipopita karibu nawe. Ina maana ndani ya mwezi wa 11 Bwana atapita karibu nawe. Bwana atapita karibu na maisha yako. Bwana atapita karibu na familia yako. Bwana atapita karibu na biashara yako. Ndipo atakapopita atagundua ya kwamba kuna hali isiyo ya kawaida ambayo inaendelea. Kumbe kuna umauti ndani yako. Kumbe kuna umauti ndani ya familia. Kumbe kuna umauti ndani ya biashara yako, ndani ya elimu yako. Ndipo Bwana anasema nami nitatamka kwamba uwe hai tena. Kwa Bwana atakwenda kukutabiria, Bwana atakwenda kukutendea kwamba kila jambo ambalo haliko hai kwenye maisha yako, Bwana anakwenda kulifanya kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa 11 Bwana anakusudia tuwe hai tena. Na kama mtu unaweza ukawa uko hapa lakini hujui kama umekufa kiroho au nafsi yako imekufa. Lakini kuna baadhi ya ishara na mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Unahisi kukata tamaa, unahisi kuvunjika moyo, unahisi kwamba hufai, hauna thamani tena kwenye hii dunia. Nataka nikwambie ya kwamba hizo ni dalili za mtu aliyokufa ndani. Kwa sababu mtu mwenye uhai anakuwa na tumaini jipya ndani mwake. Mtu mwenye uhai anakuwa na shauku, anakuwa na uelewa ya kile ambacho kinatendeka kwenye maisha yake. Anazielewa sauti ya Mungu au anaisikia sauti ya Mungu. Tukisoma katika kitabu kile cha Yohana 5, nitakwenda haraka haraka. Yohana 5 mstari wa 25. Mr. Vaiko Bas Riko Mandira Basaya Kovisa Yenderibusa. Biblia inasema, anasema amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekuwa katika hiyo hali kwa muda gani, haijalishi umedumu katika hiyo hali ya kutokuwa hai au kuwa mfu katika roho kwa muda gani, lakini Bwana anasema sasa ipo saa inakuja, na hii ndiyo saa. Huu mwezi wa 11, haya ndiyo majira ambayo Bwana ameyakusudia. Anasema na sasa ipo, wafu watakapoisikia. Kwa hiyo unapoisikia Au unaposikia mahubiri haya, ndio wasaa wako wewe, mtu ambaye umevunjika moyo, wewe mtu ambaye roho yako imekufa, umekata hata hamu ya kwenda ibadani, umekata hata hamu ya kufanya maombi, hutaki kusikia kwa habari za Mungu. Wewe ni mtu sawa na mtu aliyekufa. Lakini Kristo anasema wapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kwa hiyo jambo la msingi litakaloanza kukurudisha katika dalili za kuwa hai tena, Biblia inasema uwe hai tena. Mungu anasema uwe hai tena. Kwa hiyo dalili za kurudi katika kuwa hai tena ni kuchagua kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wafu, mtu unapoona kwamba huu mwenendo ninaokwenda sio mzuri, tabia ninaokwenda sio nzuri, inanikosanisha na Mungu. Biblia inasema kwamba wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watakaoisikia watakuwa hai. Kwa hiyo dalili ya kurudi tena kuwa hai ni kumpa Yesu sikio lako, ni kumpa Yesu moyo wako na kuanza kumsikiliza na kuanza kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie katika hiyo hali Mungu anakuona, Mungu anasikia kuugua kwako ndani. Nimezungumza kwa habari ya mtu ambaye amekufa moyo au anaugua sana moyoni, kwamba hizo ni dalili za mtu ambaye anaanza kufa kiroho au amekufa nafsi, moyo pamoja na roho. Lakini Mungu anasema naisikia. Mungu anasikia kuugua kwako. Bwana asifiwe. Tukisoma hiyo katika Kutoka ile 2 mstari wale wa 24 na wa 25, tuone hapo Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi wa 11 Mungu atakwenda kusikia kuugua kwako. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Kwa hiyo Mungu atakuona na wewe. Mungu ataiona biashara yako. Mungu ataiona familia yako. Mungu atamwona mume wako. Mungu atamwona mke wako. Mungu ataona watoto wako. Ni kwa sababu gani? Utakapokuwa umeanza kuchukua hatua ya imani ya kuanza kumsikiliza Mungu, na ndipo Mungu ataanza kusikia kule kuugua kwako. Ataanza kukutazama, ndipo ataanza kupita karibu na wewe na kugundua kwamba aha, kumbe mwanangu huyu, kumbe binti huyu, kumbe mama huyu, kumbe baba huyu anapita katika damu, au anapita au anagaagaa katika damu. Ina maana anagaagaa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka nikuhakikishie ndani ya mwezi huu wa 11 Mungu anaposema uwe hai tena, ina maana yuko tayari kusikia kuugua kwako. Haijalishi hiyo hali umedumu nayo kwa muda gani, lakini mwezi wa 11 Bwana anakwenda kufanya kila jambo kwenye maisha yako kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu analo jicho la kukutazama, na ukumbuke ya kwamba unapokuwa mfu au mtu ambaye umekufa katika roho, haufai tena, haufai kitu. Nikisema haufai kitu, tafsiri yake ni nini? Ina maana kwamba hata chochote unachokifanya kitakosa kibali, kwa sababu hakuna mfu ambaye anaweza kufanya vitu vikaendelea. Hakuna mfu ambaye anaweza kufanya vitu vikazalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoendelea kuishi kwenye maisha hayo ya dhambi, unapoendelea kuishi katika maisha hayo ambayo hayampendezi Mungu, unapoendelea kuishi katika maisha ambayo hayamchi Mungu, ninataka kukwambia ndugu yangu, uwe na hakika ya kwamba unaishi maisha ambayo ni ya kifo, au wewe ni mfu ambaye unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Mathayo 5 mstari wa 13, Mestabako riamasandi ribosa. Mathayo 5:13 Biblia inasema ninyi, yani sisi, mimi na wewe, ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Mwanadamu akianza kugeuka na kumwasi Mungu, utafanya jambo gani kwenye maisha yako likafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ukiendekeza starehe, ukiendekeza anasa, ukiendekeza dhambi, ni kitu gani utafanya kwenye hii dunia ukafanikiwa? Wengi wamedanganywa na shetani ya kwamba ukifanya hivi ni rahisi kufanikiwa. Wengine wanakwenda kwa waganga wakiamini kwamba wakitumia njia hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kupata utajiri. Nataka nikwambie, utajiri huo ni wa muda tu.
Utajiri huo ni wa muda tu, na mambo yote ambayo unayafanya ambayo hayaenendi katika misingi ya kimungu, ambayo hayampendezi Mungu, nataka nikwambie ndugu yangu, huu ndio muda wako. Amua kubadilika, kwa sababu hivyo unavyovifanya havina muda, havina muda, na Mungu atajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma katika hiyo Mathayo 5 akwambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Asema tena akwambia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa. Kwa hiyo kuna watu maisha yao hayaeleweki. Kuna watu maisha yao hayana direction. Yaani mtu anaishi tu lakini hana tumaini, hajui hatima yake. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu ninafananisha na chumvi ambayo imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba haifai tena. Kuna watu katika jamii wanaonekana hawafai tena. Wamekosa kibali katika kazi, wamekosa kibali katika biashara, wamekosa kibali katika ndoa, wamekosa kibali katika kila eneo. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye amekufa. Lakini leo Bwana ananiambia anataka akufanye uwe hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu kuwa mfu au kuwa amekufa. Na moja kati ya sababu hiyo ni kuishi maisha ya anasa au kuishi maisha ya dhambi. Tusome Waefeso 2 mazevakaya masiturabakata, Waefeso 2:4 mpaka mstari wa 5. Lakini Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wakati ule tulipokufa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anakuwa mfu. Mwanadamu anapoteza uhai kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema alituuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi kwamba umeishi maisha ya dhambi sana, unahisi kwamba hautaweza kusamehewa, leo niko mahali hapa kukupa habari njema. Kristo anasema ya kwamba anao uwezo wa kuuisha yale makosa yako, kile kifo chako akakibadilisha. Waliokutabiria kwamba utakufa, Kristo anabadilisha hatima yako. Badala ya kuitwa marehemu mtarajiwa, utakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na ndugu zao mahospitalini, wameshaanza kukata tamaa na kusema huyu mtu atakufa, lakini Kristo anasema atakuwa hai tena. Kristo anasema atakuwa hai tena. Kristo anasema atakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo ambayo yanapelekea kusababisha kukosa au kuingia kwenye dhambi au kutenda dhambi ni kwa sababu tu ya kudanganywa. Kuna mambo ambayo yanapelekea mwanadamu kuwa mfu au kuishi nje ya uhai ambao Mungu anakusudia. Na tusome hiyo katika Tito 3 mstari wa 3, Tito 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema, maana hapo zamani sisi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, na kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima milele kama tulivyo kama lilivyo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya kifo au anaishi katika kifo cha rohoni. Moyo wake unakufa, moyo wake unakufa, roho yake inakufa kwa sababu ya kudanganya, kwa sababu ya kukosa akili, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya anasa. Lakini nataka nikwambie, yuko mwanaume mmoja aitwaye Yesu, ambaye yeye alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Atakutoa kwenye hicho kifo ambacho upo, atakutoa kwenye hiyo mauti ambayo upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kabla sijasoma Luka 7:11, Nataka nikueleze jambo moja. Shida ya watu wengi ya kudanganywa au mambo gani ambayo yanampa shetani urahisi kukudanganya au kukufanya ukose akili ukaanguka katika mauti, ni kwa sababu hautaki kumjua Mungu. Ukisoma katika Job 22:21, Biblia inasema mjueni sana Mungu. Reba stavia mako baz reko ribosaya makaraba sene ribosika. Ngoja nikusomee hapa upate kuona Job 22 mstari wa 21. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyo kujilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia pekee ya kuendelea kudumu katika uhai wa kimungu ni kumjua sana Mungu. Yatoe maisha yako kwa Mungu, mtafute sana Mungu, wala usifanye mambo kwa kuigiza. Mungu wetu haigiziwi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Umekosa amani ndugu yangu kwenye maisha yako kwa sababu haujatamani kumjua Mungu, haujaiachilia maisha yako kwa Mungu. Biblia inasema ukimjua Mungu utapata amani, na sio amani tu, lakini pia ndivyo mema atakavyokujilia. Mema ni kama yapi? Kwenye baraka kwenye biashara yako utabarikiwa, ni yale ni mema, zile ni blessing. Familia yako itabarikiwa. Hayo ni mema ambayo Mungu anaachilia, lakini huyapati kwa sababu hauko katika realm, hauko katika ulimwengu ambao Mungu akiingia kukutazama akakuona kwamba huyu mwanangu anastahili katika biashara yake, nimwinulie, nimletee wateja, niimarishe afya yake, nimsaidie kwenye masomo, nimsaidie kwenye uchumba wake, nimsaidie kwenye ndoa, kwa sababu haujajidhatiti, haujaiachilia maisha yako katika kumtafuta na kumjua Mungu. Mwezi wa 11, natamani nikwambie mtu wa Mungu mahali hapa ambaye unanifuatilia, mjue sana Mungu. Utakapomjua sana Mungu, utaanza kupata amani ya moyo katika kila kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusema wakati tunakaribia kuingia kwenye maombi, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Inawezekana umeishi maisha machafu, umeishi maisha ya anasa, umeishi maisha ambayo yamekupelekea katika umauti, maisha ambayo yamekufanya usiwe hai, biashara yako isiwe hai, hata afya yako ikawa ni ya kutetereka, ndoa yako haieleweki, kila kitu kwenye maisha yako kimekufa. Nataka nikwambie, kifo cha kwanza kinaanzia rohoni. Kwa hiyo leo tunakwenda kama siku ya kwanza, tarehe 1, kwenda kuziomba rehema au huruma za Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ili aanze kufufua vitu kwenye maisha yako. Hapa leo hatutadili kwanza kufufua biashara. Jambo la kwanza nataka kufufua roho yako, kufufua moyo wako, kufufua nafsi yako ambayo imekufa. Kwa sababu utakapofufuka roho yako, roho yako ikiuishwa, ikiwa hai tena, moyo wako ukiwa hai tena, nafsi yako ikiwa hai tena, hata biashara yako itaanza kuwa hai, familia yako itaanza kuwa hai, kila jambo unalolifanya litaanza kuwa hai tena. Sasa nataka nikwambie, inawezekana ukawa umesema mimi nimetenda mambo mengi, sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Nataka nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Na kwa kuthibitisha hilo tusome Warumi 9:15. Biblia inasema Mr. Bakoriaba, maana akamwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapokuwa umeanza kuchukua hatua ya imani na kusema Mungu, leo ninayaachilia maisha yangu, nimechoka kuwa katika hii hali, natamani kuwa pamoja na wewe, natamani kuanza upya pamoja na wewe, Mungu ndipo atakapoanza kukuhurumia. Oh Jesus. Mungu ndipo atakapoanza kukurehemu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 7:11, Yesu kuna mahali alikuwa anapita na wanafunzi wake, akakutana na watu ambao walikuwa wanakwenda, kulikuwa kuna msiba. Kulikuwa na mama mmoja amefiwa na kijana wake, na watu wamembeba ule kijana tayari wanakwenda kumzika. Yesu alipomuona yule mama, Biblia inasema Yesu alipomuona yule mama akilia kwa huzuni, kwa uchungu, Yesu akamhurumia. Master Bakarabazovia.
Kwa hiyo hata wewe unanifuatilia mahali hapa, Yesu anakuhurumia, anaangalia moyo wako. Utakapoanza kusema nipo tayari Yesu, Yesu atakuhurumia, kama tulivyosoma katika Warumi 9:15 kwamba anamhurumia yule atakayemhurumiaye, atamrehemu yule amtakaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, kwa habari ya ile habari ya Luka 7:11, Yesu alipomwona yule mwanamke akilia kwa uchungu akamhurumia. Baada ya kumhurumia akaenda akaligusa lile jeneza. Baada ya kuligusa lile jeneza, yule kijana, Yesu akamwambia, kijana amka. Makerebosa. Ina maana kauli ya Yesu ilitamka uhai. Yule kijana akaanza kupata uhai mpya, akainuka akamtazama mama yake. Kwa hiyo nataka nikwambie leo, achilia moyo wako ili Mungu akuhurumie. Mungu atakapokuhurumia atatamka jambo kwenye maisha yako ya kwamba kila kitu ambacho kimekufa kwenye maisha yako kitakuwa hai. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba maombi mawili. Ombi la kwanza ni kuomba kwa habari ya huruma za Mungu, kwamba Mungu akuhurumie. Umeishi maisha ambayo hayafai, hayampendezi Mungu. Lakini mwezi wa 11 nataka nikwambie ni majira ya kuachilia moyo wako mbele za Mungu, ya kubadilisha hatima yako. Acha hivyo unavyofanya, mgeukie Yesu ambaye amekubali kufa msalabani kwa ajili yako. Nataka nikwambie, ukiachilia moyo wako kwa Yesu, umejiweka mahali salama. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu saa hii kuomba huruma. Kwa wakati napokwenda kuomba, na we ambatana na mimi. Anza kuomba, mwambie Mungu, naomba huruma zako ziende pamoja nami katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi la pili, tutakwenda kufufua sasa kila kitu ambacho kimekufa kwenye moyo wetu, kwenye nafsi, kwenye roho na kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nao tunakwenda, we are going to pray to God. Mastabaka Rabazovia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasema asante Mungu kwa ajili ya majira haya. Wewe Mungu ambaye unatupenda na unatuhurumia, Mungu ambaye unatufadhili, asante kwa sababu wewe Mungu umetuchagua na umetupa neema juu ya mwezi huu wa 11 na neno lako ulilosema nasi ya kwamba tuwe hai tena. Lakini Mungu, kabla ya yote, tunaomba huruma yako kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya mienendo na maisha yetu ambayo tulikuwa tumeyaishi. Wengine tumekuwa tukienenda kwa tabia ambazo hazikupendezi. Tumekuasi Bwana, tumeacha kuambatana pamoja nawe, tumeacha kufanya yale yanayokupendeza, tumeenenda kwa yale ambayo tunaona ni mashauri yetu. Wengine tumefuata mashauri ya rafiki zetu, tukaachana na wewe, tumedanganywa, tumefanya kila namna. La Bwana Mungu mtakatifu, hali ambazo zimetupelekea kuwa katika kifo cha roho. Hata leo tunaishi maisha ambayo hayaeleweki, hatujui direction, hatujui hatima zetu. Bwana, tunaomba rehema zako. Makerebo samakata ya basaya. Tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Bwana uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Makerebosa ramamama kosi ya makandi ramasakarabakaria. Bwana, naomba huruma yako iambatane na maisha yangu. Bwana, naomba huruma yako kwa habari ya matendo yangu, maana ya kukupendeza katika jina la Yesu Kristo. Wakati ule nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya matendo maovu, kwa sababu ya dhambi zangu, nilifuata akili yangu inavyoniambia, nilifuata matendo ya mwili, nilifuata mawazo yangu, nilifuata ushawishi wa rafiki zangu, lakini kumbe ulikuwa unanitenga nao, kumbe matendo yale, kumbe tabia zile zilikuwa zinanitenga nao. Lakini leo Bwana, nimesikia kwa habari zako ya kwamba wewe ni Mungu wa huruma. Ninakuja mbele zako, ninaomba Bwana unirehemu, ninaomba Bwana unioshe, ninaomba Bwana unitakase kwa damu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Jicho lako la huruma Bwana likanitazame, maana nimesikia sauti ya mwana wa Mungu ambayo inasema ndani yangu ya kwamba nirejee mbele zako, nami nimedhamiria siku ya leo kurejea. Ninaomba huruma yako Bwana, ninaomba unitakase Bwana, ninaomba unioshe Bwana, katika jina la Yesu. Mikarama sabia reko marama saka renderebosana rabakaria. Ni wewe Mungu umesema hata dhambi zangu zijapokuwa nyekundu rakeba shabakaria kama damu, Bwana utazifanya kwa nyeupe kama theluji. Hata zinapokuwa Nyekundu kama bendera, utazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Rekamani ribosaya, ninaomba Bwana unitakase kwa huruma yako, nitakase kwa huruma yako, unioshe katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndiye unaona huzuni yangu. Pita karibu nami e Bwana, uone namna ambavyo ninagaagaa katika damu. Pita karibu yangu e Bwana, niuone namna gani nateseka na maisha yangu. Nihurumie Yesu, maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepata kupona. Yesu tusaidie, Yesu tuoshe katika jina la Yesu. Rebo sabakaya mandira mando kobo sakai mandira kaba yebo sandarabakari ya masaka, tuoshe Bwana, kwa kupigwa kwako mimi nimepata kupona, kwa kupigwa kwako familia yangu imepata kupona, baba yangu amepata kupona, mama yangu amepata kupona, dada zangu amepata kupona, kaka zangu amepata kupona, rafiki zangu amepata kupona. Yesu, wewe ambaye ni mwingi wa rehema wala si mwingi wa hasira, Bwana, ninaomba rehema yako kwenye maisha yangu ndani ya mwezi wa 11. Rebo stavia kaba, rehema yako ikaniongoze ili nikarudi kuwa hai tena. Sitamani kutembea kama mfu tena, sitamani kutembea kama mfu tena, bali natamani kutembea katika uhai, katika uhai wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia nguvu zako. Rabash tabia, huruma yako Bwana ikanisaidie kunifanya kuwa mshindi. Huruma yako Bwana ikanisaidie kushinda na zaidi ya kushinda. Huruma yako Bwana ikanirejeshe katika tumaini. Ramakariabasaka, moyo wangu Bwana umevunjika, roho yangu Bwana imekufa, lakini leo ninajiachilia, lakini leo ninajiachilia mikononi mwako Bwana. Ninaomba huruma yako, ninaomba huruma yako Mungu, ni rehemu Mungu, nitakase Mungu, ni rehemu Mungu, nitakase katika jina la Yesu. Kwa damu yako Bwana nikatakasike, nikafanyike kiumbe kipya kuanzia leo. Ukanitakase matendo yangu, ukatakase maisha yangu, ukatakase mawazo yangu, ukatakase hatua zangu kwa jina la Yesu. Rabastovi ramakaka rendoria basaya kobia mazanda moriba stakai marendo mindo kobusika. Kuna matendo ya mwili ambayo Bwana niliyaendekeza, lakini Bwana naomba huruma yako. Rinda karabashata, kuna maneno machafu nimekuwa nikiendekeza Bwana, ninaomba huruma yako. Rimostabia makarabas rendo ribosaka rekorimosaya mandira, wewe ni Mungu wa rehema Bwana, tunaomba rehema yako Bwana, ninaomba rehema yako. Rika manderebos rabashatai ramakokoi mandarabasakarabakoria mazevekeria makorimosaya mandekezibokaria masa remokorimosinda mandarabakaria, ninaomba uhai tena katika jina la Yesu ndani ya mwezi wa 11 uhai tena ukarejee, maana rimokoribosaka renderebosaya makandi rikorabasaka, wako watoto wako wamepoteza shauku ya kuomba, wamepoteza shauku ya kutumika hata katika huduma zao. Rikamanderebosa, tunaomba rehema Bwana, ninaomba rehema pia kwa habari ya kanisa la Tanzania. Huruma yako Mungu ikashughulike. Rika manderebos rakayabasata ramakariboseke rinarabasana rabakoria. Ninaomba huruma yako Bwana katika jina la Yesu Kristo, hata kwa habari ya taifa la Tanzania tunaomba huruma yako, tunaomba huruma yako Bwana, ukalirehemu taifa hili katika jina la Yesu, maana tunatambua ukilirehemu taifa hili, taifa hili litakuwa hai, watu wake watakuwa hai, viongozi wake watakuwa hai, mambo yake yatakuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray to you right now. Mastevia makova yandekezi ya makata mandorobosika rabakaria, tunaomba huruma yako Bwana katika familia zetu, tunaomba huruma yako Bwana rinda rabasaka, maana tunao ndugu zetu ambao hawataki kufanya ibada, wameasi kabisa, wala hawataki kukutafuta, lakini Bwana tunaomba kwa ajili yao, tunaomba huruma kwa ajili yao, tunaomba huruma kwa ajili yao.
Ndoa, tunaomba huruma kwa ajili ya watu mbalimbali katika jina la Yesu. Tunaomba huruma rekazata manderebosa. Bwana, jicho lako la huruma likatutazame katika jina la Yesu. Jicho lako la huruma likapite mpaka kwa wagonjwa, jicho lako la huruma likapite mpaka kwa wafungwa, jicho lako la huruma reka baba baba redorobosika rama mama mama rekarabashani ribosa likapite na kwa viongozi, likapite na kwa watumishi wa Mungu, likapite kwa wachungaji, likapite kwa wainjilisti rima karabasata menderebosaka, watu wakafanya huduma za kweli rima mama mako rikajandarabakoria masaka renderebosaka, ibada za maigizo rakamanubashata Bwana hatuzihitaji, bali tunaomba huruma yako ikatusaidie ili hata kanisa lako likawe hai tena katika jina la Yesu. Ramamamakova yanderebosaka rinderebosaka remokorie masaka rimokorimusaya mandara menerebosika ramamamama rokarabashata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riko bayando mazavakaria masaka, wewe ni Mungu ambaye huruma yako rina sakarabakaria inatutosha e Bwana. Rekanarabasaka rinderebosaka, mwanadamu anaweza kutuonea huruma lakini akatupa masharti, lakini Bwana huruma yako ni kuu, huruma yako yanitosha. Manderebosaka oramamamama orikarabasaka, Bwana naomba huruma yako kwa habari ya maisha yangu, naomba huruma yako kwa habari ya huduma, naomba huruma yako kwa habari ya hatua zangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mezi ya makori ya masata mekona mashata rikarabastavia manderebosaka. Natamani uendelee kuomba mbele za Mungu saa hii, huruma yake iendelee. Rikamanderebosaka rabakaria rindurubusanda rabakaria. Hakikisha unaachilia moyo wako wakati unapomwambia Bwana akuonee huruma, wakati unaliruhusu jicho la Mungu lenye kuona huruma likutazame. Rikarabasaka. So now we are going to pray for another prayer. Rabasaka rabaseta. Ombi letu la pili ni kutaka au kuamuru na kufufua kila kilichokufa kwenye maisha yako. Nimekwambia leo tunadili na wewe kwanza, au leo ninadili na mtu mmoja ambaye unanifuatilia. Unahisi ndani mwako kuna vitu vimekufa, moyoni mwako umevunjika moyo, moyo umekufa kabisa, huelewi, umefika hatua mpaka unatamani kujiua. Rabastavia narebokoba ya sata. Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha hiyo hali. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha hiyo hali. So now tunakwenda kuomba kwa habari ya kufufua moyo wa mtu aliyoko mahali hapa, moyo wa ibada ulioko mahali hapa, roho iliyoko mahali hapa, mwili ulioko mahali hapa, labashata na nafsi ya mtu ulioko mahali hapa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Mungu mtakatifu, kila roho, kila moyo, kila nafsi, kila mwili uliokufa mazeketabakovia rendo zima katoribosaka rika makirowoshata remo korimosaka, wewe Bwana ambaye una uwezo wa kuuisha, una uwezo wa kurejesha uhai tena makoribasata, ninaomba e Bwana kwa mama huyu, kwa mtu huyu ambaye anatufuatilia, ambaye moyo wake umekufa, roho yake imekufa, nafsi yake imekufa, Bwana huisha tena, huisha tena, huisha tena, maana tunatambua ulipotuhurumia Bwana unatufufua tena, kama ulivyosema katika Ezekieli ile 16 mstari wa 6 ya kwamba unataka tuwe hai tena. Naam, tuwe hai. Tunaomba uhai katika moyo wetu, tukawe na moyo wa kukutafuta, tukawe na moyo wa kukufuata, tukawe na moyo wa ibada katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, achilia ufufuo ndani ya nafsi zetu, nafsi zetu zikawe hai kama vile ambavyo unasema ulitupulizia pumzi ya uhai, na tena mtu Akawa nafsi hai. Tunatamani kuwa nafsi hai tena katika jina la Yesu Kristo. Makoribostavia mandereboshaka, inua nafsi ya mtu mmoja aliyoko mahali hapa ambaye anatufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Inua roho ya mtu mahali hapa ambayo imekufa, ambayo imevunjika. Wewe Bwana uwezaye kuuisha ramakate ya makoria, neno lako Bwana lenye uwezo wa kugawa nafsi na roho rimo shata, lenye uwezo wa kuuisha remosakarabakaria, neno lako likawe ni moto wa kuweza kuinua tena, wa kuweza kufufua tena roho ya mtu mmoja aliyokufa mahali hapa katika jina la Yesu. Rimakaribosaka remokorimonira marabashavi rakerebosata makorimusanira makarabakaria maseke rindokoribos rabababa rendoribo rindarabashanda rabakoria masa rekerebosaka, kwa habari ya mwili wa mtu ambaye umekufa, haya makori ya masaka, mtu kwa ana ndani ya mwili wake asikii mwili ukifanya kazi, ninatamka katika jina la Yesu, uwe hai tena. Wewe ulioko hospitalini uwe hai tena. Arebostavia, wewe uliyepoteza tumaini na kutamkia kwa jina la Yesu uwe hai tena, maana neno la Bwana ndani ya mwezi wa 11 ni kwamba uwe hai. Nataka uwe hai katika jina la Yesu. Bwana akusaidie uhai wako usio wa mashaka, bali ukawe ni uhai wa kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Father, I pray, ninaomba kwa ajili yako ndugu mtazamaji unayenifuatilia, Bwana akauishe moyo wako, Bwana akauishe nafsi yako, Bwana akauishe roho yako, Bwana akauishe mwili wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba nikiamini ya kwamba haya yote tuliyoyaomba Bwana amekwisha kutenda, Bwana amekwisha kujibu na amekuwa sehemu ya maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha maombi maalum ya kila mwanzo wa mwezi. Hii leo ilikuwa ni siku ya kwanza ya maombi haya. Endelea kuwa pamoja nasi katika siku ya pili na siku ya tatu. Tutakuwa na maombi ambayo Bwana atakwenda kukusaidia, atakwenda kurejesha uhai wako, atakwenda kurejesha uhai katika vitu unavyovimiliki, atakwenda kurejesha uhai katika kila kitu ambacho kimekufa kwenye maisha yako. Natamani uendelee kuambatana pamoja nasi, endelea kutufuatilia. Kama utakuwa unahitaji msaada wa maombi, basi kuna namba za simu zinapita hapo chini. Lakini pia kama utahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya kushiriki, kusapoti huduma hii, basi pia kuna namba ziko hapo chini zinapita, utaweza kutuma sadaka yako na Mungu atakubariki. Zaidi ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu na ninaomba nikubariki katika siku hii ya leo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akabariki hatua za maisha yako. Bwana akauishe moyo wako. Bwana akauishe nafsi yako. Bwana akauishe mwili wako, na Bwana akauishe roho yako. Ukafanyike kuwa jasiri, ukafanyike kuwa mwana wa Mungu ambaye utasimama katika kweli, ambaye utaamua kumtafuta Mungu ili Bwana naye akaachilia amani na mema kwenye maisha yako. Ninakutamkia baraka ndani ya mwezi wa 11, malango ya mwezi wa 11, malango yote ya baraka yakawe mbele yako, yakafunguke katika jina la Yesu. Baraka zote za mwezi wa 11 ziwe ni za afya, ziwe ni za uchumi, ziwe ni za familia, baraka zozote Mungu akazifungulie ndani ya mwezi wa 11 zikawe sehemu ya maisha yako na ukatengeneza ushuhuda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba huku nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninafurahi kuwa ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati, na ninakukaribisha tena katika siku nyingine ya pili ambapo tutakwenda kuomba mwendelezo wa maombi haya ya siku tatu ya mwanzo wa mwezi wa 11. Na neno la kinabii kama nilivyokuambia ni kwamba uwe hai tena. Tamani na uwe na hakika ya kwamba ndani ya mwezi wa 11 unakwenda kuwa hai. God bless you.